Yo, msifikirie Judas alikuwa peke yake. For the first time, Kenyans, they feel betrayed when looking for justice. Guys, kutokezea hii kifo ya Albert Ojwang. Wakenya wametry, they have really, really tried to look for justice. Wameandamana. And guys, ukiangalia kwa mtandao, Wakenya they are like a justice for Albert Ojwang. Guys, his father alitumiwa 2 million Kenya shillings na the president of Kenya. Na hapa sasa ndio betrayal inakuja. Wakenya wanasema zile pesa 2 million hangezichukua, alikuwa anafaa akatae, alafu akuje kwa mtandao aambie watu kuwa the president offered 2 million to him na akasema hatazichukua. Kitu yenye tu anataka ni justice for his son. So Wakenya wanasema kuwa this guy, okay, babake Albert Ojwang ameuza mtoto wake, yani amemuuza just 2 million. Sasa kutoka hapa justice haitafanyika cause you know guys, Wakenya hata wamechoka, Wakenya wamechoka na yeye cause guys, hata juzi tu nilimsikia kwa mtandao anaomba pesa, watu washatoa pesa, but yeye anaendelea tu kuinsist watu wamtumie pesa, so ni kama ana take advantage of the situation na kusahau venye aliona pesa. Sasa anaona watu kweli watamtumia pesa, anaendelea tu kuomba na kuambia watu, "Oh, I got the pay bill and whatever." You know, there is those people wenye wanafaa kuwa like kama ni pay bill and whatever wanatangaza kama venye Eric Omondi alifanya, but I couldn't think yeye atakuja kwa mtandao aambie watu about the pay bill and whatever, achangiwe pesa. It's the time ya kusema I will stand firm mpaka mtoto wangu apate justice, lakini akishaanza kureceive pesa anakuwa wazimu, yani anasahau ati tuko hapa kwa ground each and every moment kwa mtandao, kila mahali tunasema justice, justice for Albert Ojwang and it's his son, okay. Sasa yeye amekuja kusema, oh, na kushukuru rais, I know you feel the pain that I'm going through. Hey, anasikia wapi uchungu, my friend? Acha nikuambie, hata mimi najua kijana yako aliuliwa, but that pain mimi sina. Sasa wewe kama imemalizwa na pesa, it's not fair cause sasa kitu yenye huu mzee amefanya guys, ameuza mtoto wake, ameuza mtoto wake tu hivyo. Cause guys, saa hizi watu watachoka wamuone kweli huyu mzee ni mtu anataka pesa, ametake advantage ya kifo ya mtoto wake to receive money all over, na watu wenye ana receive kwao ni watu wenye hafai kuwa anashukuru. Unaona, angereceive zile pesa, sisemi ati arudishe pesa. Mimi kwangu siwezi sema arudishe pesa cause okay, pesa ni mzuri, zitamsaidia mahali, okay, even zinaweza msaidia in court, but angereceive zile pesa na yani asimrecognize ama asimtaje mahali, Ama aseme nimeona umenitumia pesa but mimi hizo pesa umenitumia at the moment haziwezi nisaidia, eh? Amwambie mimi kitu yenye nataka ni justice ya mtoto wangu, pesa haziwezi nisaidia tafadhali. What I need is just justice for my son, eh? Amwambie mimi kitu yenye nataka usukumane nayo ni justice ya mtoto wangu. At least nione watu wenye walifanya hiyo kitendo wameshikwa na wameadhibiwa vizuri tena sana, ndio watu wengine wenye wanafanya hizi matendo za kuua watu wengine wenye wanafeel hawana nguvu ama hawana say kwa hii Kenya, hiyo kitu iishe. Lakini sasa kama mtu atakuwa anauliwa unapewa 2 million, mtoto wako akiuliwa unakuja kwa mtandao watu wanakupatia pesa, unachangiwa na hiyo story inaishia hivyo. Yaani Kenya watu wataishi tu kuuana kila siku, kila wakati watu wataishi tu kuuana. Na guys, unajua mimi nasemanga nini? The moment pale juu pameharibika, hata huku chini people they will not fear. They will not fear. Watakuwa tu wanajua mimi hata nikimuua nitamuua tu, lakini nitatoka. Nitafanya kitu mbaya but nitatoka. So guys, mimi kitu yenye nasema, babake Albert zile pesa siwezi sema arudishe cause zishatumwa kwa simu yake, milioni itamsaidia. Okay, although hata feel the love ya mtoto wake, Inaweza msaidia maybe watazaa mtoto mwingine basi ware, lakini the pain, ile pain haitawahi muisha. Justice ya mtoto wake imeenda hivyo, akiona tu na macho, okay? And for sure he will never heal from this. Kuuza justice ya mtoto wake. Saizi ile matusi nakwambia huu mzee amepokea kwa mtandao, ile matusi achani tu nicheke 'cause nayo Wakenya ukifanya ujinga nakwambia my friend, kufanya tu kitendo kimoja hivi nakwambia wanakugeuka mchana kweupe, and that is what now have happened to this father for Ojwang. Yani Wakenya tu wana regret kwenda kuandamana. Sometimes guys, hata kusaidia mtu inakuanga ni shida, although hatuwezi sema hata ni huyu mzee tulikuwa tunasaidia. Sisi tulikuwa tunajisaidia sisi wenyewe because the moment tumenyamaza na hiyo kitendo isha happen, that means watu wataendelea tu kuuliwa, watu wataendelea tu kufanyiwa mambo mabaya, na hiyo sasa hakutakuwa na ile justice tena. So for me nasema Wakenya tumefanya vizuri and let's not feel that we were doing this for this man. Let's see, tulikuwa tunajifanyia sisi wenyewe. Todo let me tell you. Mi nimefurahia kuona Wakenya wakisema huyu amekuwa Judas haki. Judas hakuwa peke yake, huyu ndio Judas sasa mwenyewe, eh? Anambetray life life, eh? Lakini ukiona sura amekuja, yani hata huwezi fikiria, lakini akirudi hapo nyuma anapiga makofi, ametumiwa pesa. Guys, it's very very sad. Money, nasemanga pesa ni mzuri, but money is not everything. Pesa sio kila kitu. Unaweza hizo pesa hata zinaweza ingia kwa mfuko yake na asikuja awahi pata amani. Saa hizi imagine hizo matusi zote. Si unajua tu ni mtu mwenye ako na simu. Hata kama hana simu saa hizi, atachukua simu time yenye atachukua na ataenda he will go through all those comment. Eh? Ataona hizo news zenye zinaendelea kila mahali, venye amefanya na venye amebetray mtoto wake, and how Kenyans are very very angry for what he have done. Despite Wakenya kumchangia pesa mingi, millions of money, ameona tu achukue 2 million from the president alafu akuje kumshukuru, akisema ati the president have felt the pain. Amefeel the pain juu ya kutumiwa pesa. My friend, wewe unajua kusikia uchungu ni kufanya nini? Kusikia uchungu ni mtu ajaribu juu chini akutafutie justice, lakini kukupatia pesa, hiyo pesa haijakutafutia justice. Eh? President have the power. Kitu yenye angefanya mzuri ni yani ni huyo mwenye ako hapo mkubwa wa polisi and whatever, huyo ndio sasa angeambiwa yani atoke hapo kwa kazi kabisa, ndio pia sisi to feel justice imefanyika kwa Wakenya wote. But saa hizi yani mazee huyu mzee kweli ametuuza. Yani manzee ametuuza tu hivyo 2 million, eh? 2 million ashauza justice, justice yenye inatafutwa mpaka Wakenya, yani manze ametufail sana. Yeah, but anyway, achani tumuache tu. Let's hope for the best. Us as Kenyans, kitu yenye tunaweza taka it's to have a country that is peaceful, it's to have a place that is, people are free. Ati si ati ukiongea ushauriwa, you can't even talk. Unaona mambo inaharibika but you can't talk, eh? So mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's hope everything will be okay. Let's hope his son, hata kama babake ashamuuza, let's hope as Kenyans we will get justice for Albert Ojwang. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and take care. Much love.